Na mimi sitaki mtu akuja aniuzie mimi atakuja kukuuzia uoga. Hiyo nayo pia hakuna. Tukuje tu tuna heshima tu, maana heshima pia sio utumwa. Ukuje kama ni mgeni utulie. Maana nimeona tabia za viongozi wengine ni kwamba ukienda kule kwao ni watu watulivu sana. Hawaongei. Hata juzi bwana Cheptumo, Mheshimiwa Cheptumo alikuwa kule Baringo, hakukuwa na shida yoyote, hakuna mbukusu alienda kupiga kelele huko. Hivi utapata mtu anatoka labda Kiambu anakuja kupiga kelele hapa. Na kule Kiambu kule kwenye kule kwa apige kelele huko. Kwani imekuwa kwamba Uluyani ni mahali watu kuja kuleta mzaha wa kisiasa. Hiyo sio tabia zetu hizo, na sisi hatutakubali hiyo. Watu tu wakuje waomboleze Chebukati na warudi. Wale wanataka kulala hapa walale, lakini wasikuja hapa kuja kuleta ni kama wanaona watu wengine ni wajinga. Unajua kuja kutukana na tembea unatukana wale watu wote ambao mimi naongoza kama tuangazi. Usijidanganye kwamba labda ukinitusi mimi kuna watu ambao wanafurahia. Hapana. Ukinitusi watu pia na mimi sitaki mtu akuja aniuzie mimi atakuja kukuuzia uoga. Hiyo nayo pia hakuna. Tukuje tu tuna heshima tu, maana heshima pia sio utumwa. Ukuje kama ni mgeni utulie. Maana nimeona tabia za viongozi wengine ni kwamba ukienda kule kwao ni watu watulivu sana. Hawaongei. Hata juzi bwana Cheptumo, Mheshimiwa Cheptumo alikuwa kule Baringo, hakukuwa na shida yoyote, hakuna mbukusu alienda kupiga kelele huko. Hivi utapata mtu anatoka labda Kiambu anakuja kupiga kelele hapa. Na kule Kiambu kule kwenye kule kwa apige kelele huko. Kwani imekuwa kwamba Uluyani ni mahali watu kuja kuleta mzaha wa kisiasa. Hiyo sio tabia zetu hizo, na sisi hatutakubali hiyo. Watu tu wakuje waomboleze Chebukati na warudi. Wale wanataka kulala hapa walale, lakini wasikuja hapa kuja kuleta ni kama wanaona watu wengine ni wajinga. Unajua kuja kutukana na tembea unatukana wale watu wote ambao mimi naongoza kama tuangazi. Usijidanganye kwamba labda